Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana, kufunguka na kuachana makavu wasanii wote wa Bongo na kufika mbali zaidi Diamond kusema ya kwamba yeye bana level ambazo amefika hivi sasa bana hakuna msanii yote ambaye anaweza kushindana na Diamond. Lakini Diamond pia amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kwa level ambayo amefika yeye Diamond wasitegemee kwamba atashuka kwenye lenki ambayo yupo hivi sasa, kwa maana kwamba yeye ataendelea kuachia hit song kila siku mpaka pale Mungu aseme sasa Diamond inatosha. Lakini Mungu kama atakaa kimya, yeye Diamond ataendelea kuachia hit song siku zote na wala hawezi kushindana na msanii yote yule hapa nchini kwetu Tanzania, kwa maana kwamba hakuna msanii yote ambaye anaweza kumfikia Diamond kwa level ambazo anazo hivi sasa. Lakini Diamond amezungumza pia kusema kwamba sio tu Tanzania, ni Afrika pia, kwa maana kwamba wasanii wengi wa Afrika hivi sasa wamekuwa wakiniogopa sana kutokana na kazi ambazo nimekuwa nikizifanya, kwa maana kwamba ngoma zangu zimekuwa zikipigwa all over the world, kwa maana kwamba dunia kwa ujumla zimekuwa zikipiga nyimbo zangu, na wala siwezi kusema kwamba nitamuogopa msanii yoyote Afrika kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia wamekuwa wakiniogopa sana. Ni kauli ambayo pia ameizungumza bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi kufika mbali zaidi kuachana makavu wasanii wote hapa Bongo, lakini pia wasanii wa Afrika bana, kwa hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba level ambazo amefika hivi sasa ni level kubwa sana. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hii jeuri ambayo ameipata Diamond kutokana na hii ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava ni miongoni mwa nyimbo ambayo kiukweli imetrend kinoma noma, na katika nyimbo ambazo alizitoa Diamond bana, hakuna nyimbo ambayo imevuka mipaka kama hii nyimbo ya mzee mzima Diamond bana ya Komasava. Ni nyimbo ambayo kiukweli kwanza ilitrend hapa Bongo, lakini pia ikatrend Afrika na dunia kwa ujumla, na wote tulikuwa tunaona kwamba hii nyimbo bana wasanii wakubwa lakini watu mashuhuri wamekuwa wakiifanyia challenge. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Diamond huenda ikawa labda kina ukweli, kwa sababu Diamond bwana hivi sasa ni msanii mkubwa, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kupata show nje ya nchi kuliko msanii yoyote hapa nchini kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni kitu ambacho Diamond amekizungumza na baadhi ya mashabiki kama vile wamekiunga mkono juu hiki ambacho amekisema mzee mzima Diamond juu ya hiki ambacho amekiweka wazi kuhusu ukubwa aliokuwa nao hivi sasa baada ya kuachia ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava na kutrend kinoma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na watu wengi wamezungumza pia kusema kwamba hii kauli ya Diamond huenda ikawa labda imetokana na kauli ya CEO kutoka Kings Music pamoja na Crown Media. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu siku ya juzi bwana Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania aliulizwa swali juu hiki ambacho amekuwa akikizungumza Diamond kusema kwamba hivi sasa bwana hana mpinzani hapa Bongo, na wengi tulikuwa tunafahamu ya kwamba Diamond alikuwa na competition na bwana mkubwa Alikiba na ni bifu la muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho Alikiba alizungumza kusema kwamba kama amezungumza hivyo huenda ikawa labda amejifurahisha tu mwenyewe, kwa sababu watu bana wanamsifia mtu kulingana na kazi ambayo anaifanya, lakini mtu kujisifia mwenyewe inakuwa kama vile swala la ulimbukeni tu. Ukweli ni kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana, lakini amejawa na sifa, kwa maana kwamba mambo ambayo amekuwa akiyafanya kweli ni makubwa, lakini angewaacha watu wamzungumzie kuliko yeye kujizungumzia, au angeacha kazi iongee. Mbona wasanii wakubwa hapa wanaachia nyimbo kali na zimekuwa zikienda kinoma, na sio mara ya kwanza, kwa sababu sisi tumeanza muziki muda mrefu sana na kazi ambazo tulikuwa tukiziachia zimekuwa zikienda viral sana. Tulikuwa tukiona baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakiachia kazi zimekuwa zikitembea, lakini hatuwezi tukawasikia akizungumza hata siku moja, ila mashabiki ndio huwa wanawazungumzia. Kwa hiyo swala hili bana la mimi kuonekana kwamba sijui siwezi kufanya competition na Diamond, ukweli ni kwamba mimi sijawahi kujishindanisha na Diamond hata siku moja, ila mashabiki ndio huwa wanatushindanisha mimi na Diamond. Lakini ukweli ni kwamba muziki ambao mimi naufanya ni mkubwa, lakini huwezi ukanisikia hata siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikaanza kujizungumzia kusema kwamba sijui nafanya muziki mkubwa na nini, ila kazi zenyewe huwa zinatembea na mashabiki ndio huwa wanatupa sisi ukubwa. Lakini kwa swala la yeye kujipa huo ukubwa, sidhani kama anastahili kupata huo ukubwa kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza. Ni kauli ambayo alizungumza CEO wa Kings Music, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Alikiba pamoja na Crown Media bwana Juiki, ambacho alikizungumza mzee wa Diamond. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Diamond siku ya jana ameamua kulizungumza hili, huenda ikawa labda pia kuipinga hiyo kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba, kuonekana kwamba Alikiba hivi sasa naye pia ni msanii mkubwa, kwa maana kwamba ana uwezo wa kushindana na bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond amezungumza kusema kwamba hana uwezo sasa hivi wa kukaa kuanza kushindana na wasanii wa Bongo wala Afrika. Kwa hiyo sasa hivi Diamond level zake ni Msanii kutoka Europe na alifika mbali zaidi Diamond kusema kwamba kungekuwa kuna uwezekano angechukua uraia wa Marekani, kuona kwamba mziki wa Bongo lakini pia mziki wa Afrika tayari ameshavuka hizo lenki, kuona kwamba yuko mbali zaidi. Kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond bwana, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao lakini pia kama mpenzi mfuatiliaji wa muziki ya mziki wa Diamond, tunaweza tukakubaliana na hili kwa sababu Diamond bwana hivi sasa bwana amekuwa akipata show nyingi sana nje ya Tanzania, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa bwana wamekuwa na deals nyingi sana tokea ameachia ngoma yake hiyo ya Komasava ambayo pia imevuka mipaka all over the world. Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda ikawa labda kina ukweli juu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond kumuhusu yeye mwenyewe. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi alishakuzungumza kwenye moja ya post ambazo amepost huko Twitter bana, aliweka wazi kusema kwamba Diamond bwana ni msanii wa kawaida sana, sema amejawa na ulimbukeni tu kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, lakini kusema kwamba Diamond ni msanii mkubwa ni uongo bwana, ila amekuwa tu akijipa ukubwa ule ambao hana, lakini pia vitu vingine amekuwa akivitengeneza tu ili kujipa ukubwa, lakini dhahiri shahiri kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana. Ni kauli pia ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii ambacho amekizungumza Diamond kusema kwamba yeye bana kwa Bongo hapa hakuna msanii yote ambaye anaweza kushindana naye, lakini pia Afrika kwa sasa hivi lenki ambayo amefika Diamond hakuna msanii yote ambaye anaweza kushindana na bwana mkubwa Diamond. Nahisi kwamba hii kauli ya Diamond ni kweli amezungumza hivi kutoka moyoni, kwamba na wewe mwenyewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media unahisi kwamba ni kweli Diamond ana ukubwa huo au amekuwa akijipa ukubwa ambao hana? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea kumhusu bwana mkubwa Diamond kujipa ukubwa na kusema kwamba ataachia hit song mpaka Mungu aseme kwamba basi Diamond inatosha na wala hawezi kushuka kwenye link. Unahisi kwamba kuna msanii yote ambaye anaweza kumshusha kweli Diamond kwenye link kwa hivi sasa kwa ukubwa aliokuwa nao? Kidrop ya comment hapo chini hiki ambacho nimekusogezea, tutakutana na video. I hope umeenjoy umetofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.